Sajida, Sajida, saidie ndugu zako. Sajida, Sajida, saidie ndugu zako.
We Sajida, mbona umesimama?
Mama, nataka niwasaidie.
Utusaidie?
Ndiyo.
Kivipi?
Huyo mtu anasumbua, nataka nimkalili naye.
Wewe ndio unataka ukadili naye?
Ndiyo.
Haya sawa mwanangu, nimekuelewa. Tuondoke.
Sajida we ni mtoto jasiri. Sajida we, Sajida muokoe mjomba wako. Sajida, hiyo ni damu yako. Sajida.
Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo, mkataba huo. Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani.
Mimi sielewi mwenzangu, yaani sielewi kabisa. Mimi ndo simuelewi mwalimu.
Kitu hicho. Ah, bosi mchafu.
Mambo.
Niwe nishangaza wewe. Tangia nikujue wewe kushindia kitaiti, kimtandio kwenye kiuno na kishati kubadilisha ubadilishi. Mwenzangu wewe mchafu. Tena mchafu haswa. Haya, pale kisimani unapokaa unafanya kazi gani? Eh? Maji unatuuzia kila siku itapoleo na kutukazia mnatukazia tuchoti maji bila hela. Unashindwa kuchukua hela kanunua hata kijola. Acha uchafu jalia. Ha!
Sasa Rumi, hayo yote unayoongea, wewe unafikiri kwamba labda mimi kuto kubadilisha nguo napenda au pale kisimani ninapokaa kwamba labda nauza maji hela za kwangu mimi? Hapana, hela ni za Mama Samaira.
Ya Masamaila wapi? Kukaa kote unakaa Lukwili pale mpaka jioni, unashindwa kubania shilingi 3,000. Udugu, kwa siku 3,000 unapata shilingi ngapi? Upate nguo ukabadilisha. Umezidi uchafu au lukako uchafu umezoea. Tuambie tujue.
Sawa, nimewaelewa.
Hey! Bosi mchafu huyo.
Pole, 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 ndiyo dunia. Pole, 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 unayopitia. Pole, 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 ndiyo dunia.
Tena afadhali tulivyokutana, maana nimekuja nyumbani kwako sijamwona mtu.
Nyumbani kwetu? Wewe nyumbani kwetu umepajuaje? Na umefuata nini?
Mimi nadhani hii ni safari ya tatu tunaonana sasa, na Kilichonileta nyumbani kwako nilikufuata wewe.
Mimi mbona sikufahamu?
Toka ile siku ya kwanza nilipokuona, kiukweli kabisa moyo wangu ulistuka. Nafsi yangu ilinituma dhahiri shairi kwamba mwanamke pekee mwenye uwezo wa kuwa mke wangu ni wewe. Na kikubwa zaidi, kwenye begi yangu mnatembea na barua. Nilitaka nilete barua leo na ikiwezekana kesho au kesho kutwa nikuoe bila kuchelewa.
Kwa mkorongwa siendi tena mama, kwa mkoronga siendi tena mchawi jamaa. Kwa mkorongwa siendi tena mama, kwa mkorongwa siendi tena mchawi jamaa.
Mpeti, mimi nataka niwatoe hapa niwapeleke nyumbani kwangu, maana mazingira hapa sijayapenda kabisa.
Mama mtu, mimi kutoka hapa itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu blaza ananitegemea mimi na mizigo yake.
Mizigo? Mbona sijakuelewa unamaanisha nini?
Wewe unakuwa kama uelewi, yaani mizigo inamaanisha bangi, unajua? Unajua wewe ndio uchumi wenyewe, lazima leo tusongeshe mtaani watu tuishi, tutoe kitu ile, unajua mwenyewe.
Hiyo mambo ndio nilikuwa mimi sitaki. Ndio lengo la kukutoa hapa kukupeleka huko.
Naelewa, lakini mwenyewe si unaelewa kitaani. Sometime moja lazima ile utumbo nayo useme. Sasa nikikaa hivi hivi nafanya nini?
Na yule mdogo wako Jalia, kila siku nikija namkuta na nguo zile zile. Hana nguo zingine za kubadilisha.
Yule nguo hana. Hata tulipotoka kule mwanangu, tulipotimuliwa, tumetoka ile winja winja mwenyewe na mimi kibegi kina chochote. Wajalia.
Umenipendaje? Umenitakaje wewe? Umenipendaje? Umenitakaje wewe?
Shikamoo. Marahaba, mambo?
Poa.
Nimekuletea kimzigo kidogo. Mzigo wako.
Asante.
Jamani napendwa, japokuwa masikini mwenzenu napendwa, ameridhika na mimi, ndo maana nalinga huyu mtoto wa geti, ndo maana.
Wewe mimi nakwambia.
Lumi, si tumechoka, nimesahau chenji pale dukani.
Yaani Muna we mzembe. Muda wote tumetoka huko mpaka tunafika hapa tupo mbali, afu urudi tena nyuma kweli?
Si bahati mbaya tu.
Ah, unazingua bwana.
Basi sikia. Wewe nisubiri hapa, mimi acha nikapate change.
Usichelewe.
Wewe
Na ilijua ilivyokuwa kali.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani. Huo, mkataba huo, mkataba huo.
Wewe vipi?
Poa.
Siku ile alikusaidia Mama Samaili. Leo anakusaidia nani?
Bwana Suu, mimi sitaki vitisho vyako. Naomba uniache kabisa na mambo yangu. Bwana Suu, niachie mimi lakini mambo gani bwana Suu, niache kwani lazima? Kwani wewe vipi Sultani bwana niachie.
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Raia, mimi ni serikali. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaonekana ni jeuri. Serikali inakusimamisha, wewe unaondoka. Who is guy?
Kwa hiyo kama ni serikali ndio mmeambiwa mkikutana na watu njiani mwasimamishe tu bila sababu za msingi.
Leo nimepatikana leo. Sasa sawa, samahani, mimi kuna mtaa naulizia. Maana mimi ni mgeni maeneo haya. Kuna mtaa mmoja unaitwa Uzunguni. Unaweza ukafahamu?
Mtaa Uzunguni, hata hapo uliposimama pia ni mtaa Uzunguni. Sasa sijajua nataka uende maeneo gani au kuna mtu unamtafuta labda.
Kweli. Huu mtaa Uzunguni kweli, maana naona wazungu mbele yangu. Wazungu bila chenga, wazungu live leo. Wazungu wale wale nawaona wale. Wewe ni mzungu. Sasa binti, kuna kijana namuulizia. Kijana mmoja mbadi sana. Huyo kijana anaitwa Kila. Unaweza ukamfahamu huyo kijana?
Mimi Kila namjua ni kakaangu kabisa.
Hii.
Lakini nashangaa huyo kaka Kila na wewe mna mambo gani ya siri ambayo ndo labda ndo namtafuta nayo?
Kila kumbe ana dada mzuri. Sasa binti, kumbe hapa ni uzunguni, nimeshafika maeneo husika. Sasa hamna shida. Ila sasa wewe kijana, mambo yetu. Wewe hutaki kuyajua mambo gani? Wewe sasa wenyewe tunaelewa full package, unajua? Sasa inatakiwa mguu ba mguu be, unipeleke kwa huyo Kila. Sawa? Usijambie maji akakuta kaelewa. Let's go.
Twende.
Ni huku?
Ndio.
Ah, safari imeisha leo.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Lumi!
Baba, kila siku bibi anakuja hapa na kusema si ubadilike.
Ina maana umeanza kusanda, si ndio? Wewe uone kama tuna utawala mazingira haya.
Sawa, lakini watu wengi wanatuchukia.
Sikie nikwambie mwanangu. Yaani sisi tunachukiwa kwa sababu ya maendeleo yetu tunayoyafanya hapa. Si unaona madili tunaopiga mimi na mama yako? Tunapata mapesa nini tunakusomesha wewe. Watu wanachukia yani hizi harakati zetu.
Hivi nikuulize swali, kuuza bangi ni halali?
Hebu nenda kacheze bwana. Kacheze huko. Usichanganyie madawa.
Mume sadari, mke hatari, hivi kesho mtoto atakuwa nani? Mali za wazazi.
Muna umeua. Muna usimshike. Ukimshika kenda upimo hospitali, fingerprint zako zitaonekana na utaonekana ndio umeua.
Kwa hiyo Lumi, tunafanyaje?
Tumchukue tumweke pembeni. Baada ya siku tutarudi tutajua tunafanya nini.
Mimi nitakuja.
Bwana wewe mshike huko tumweke huko.
Basi ukisema kama unafungua. Kule Sajida. Sajida. Mama yako yupo?
Hayupo.
Bwana wewe. Kaenda wapi?
Kampeleka bibi.
Toba. Kwani maagizo yangu hajakupa? Kama mwalimu Zuchu anakuja hapa kufuata umate wake, pesa zake za ada. Hujamwambia eh? Ovyo. Mimi ananisikia kiuno. Sasa nikwambie sawa, akija mwambie mwalimu Zuchu kaja hapa kusambaza utamu hata kwa umate wake. Mimi sio loka sawa.
Sawa, nitamwambia mama.
Ni ndo mwambie sawa. Ni kuipata elimu kuipata kwa tabu mimi unavyoniona mimi sawa. Na chinjuko. Elimu ipati bila kuinama, wewe na makorosho basi ndio ipate elimu. Na mwambie hivi. Bila kuja na ada yangu. Nanipa komwe komwe. Yaani wote mameshule sawa. Misholoka bana. Mtoto naongea naye anakushikia kiuno. Nimekumbuka bana. Vitu vingine vinakujaga kizalula na izalula yenyewe. Yule sana mjomba wake. Sasa na mamake mdogo. Lakini poa sawa tu bana.
Oh, mcha huyo sio mtu, mcha huyo anakula nyama za watu, mcha huyo. Mcha huyo sio mtu, mcha huyo kiondoka anakung'ong'a, mcha huyo.
Sasa ndo umefanya nini? Mimi nimerudi nimekuta umefunga mlango, haupo. Yaani inaonyesha dhahiri nilivyotoka na umetoka. Hivyo mwanaume una nini? Nimetoka kidogo tu na umeondoka. Baada ya kupigia simu narudi na wewe ndo unarudi. Si ndio?
Yaani hatujaonana kwa muda mrefu. Yaani mara ya kwanza unaniona unashindwa hata kusalimia. Unaanza kutoa shutuma dhidi yangu.
Nikusalimie kwa mazuri gani? Nimeondoka na umeondoka. Kila nikiangalia mazingira pale nyumbani, inaonekana mimi nilivyoondoka tu na wewe umeondoka. Haya, leo nakuja na kusalimia. Kwa mazuri gani?
Sasa mimi sijatoka. Toka wewe ulivyoondoka nyumbani, mimi sijawahi kukaa mbali na nyumbani kwangu.
Na hilo begi?
Begi lina vitu tu vya kazi yangu. Na ndio maana unaniona najaribu kuzunguka zunguka nalo.
Sawa. Nipe funguo, mimi nahitaji kwenda kupumzika.
Tunaweza kuongozana tu wote nyumbani sababu hata mimi naelekea huko kwa nyumbani.
Mimi nitajuaje? Pengine una safari zako nyingine.
Twende.
Oya, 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 ah. Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu ni uchawi tu, huruma. Nauza bange ili nijenge, vipi wakinishika mafande nitafanya nini? Na sina kitu, bora maskani niuze kitu, japo baba ameteketea kisa bange.
Shikamoo.
Marahaba dadangu Batuli, vipi? Mbona unafuatana na kasheshe?
Kakila, huyu nimekutana naye huko njiani akasema ana shida na wewe.
Ana shida na mimi huyu?
Sijui mwenyewe, anasema sijui anataka mazaga, sijui anataka vitu gani, ajua mwenyewe.
Raia, asante sana. Nishakutana na familia yangu. Huyu familia, wewe usijali, unaweza kwenda sasa.
Kakila, mimi nakuachia kashi yako. Ngoja niende nyumbani.
Kwa dadangu wewe nenda, wewe nenda, tukutana baadaye.
Familia hizo hapa hizo. Uhakika. Ila nakutafuta sana familia yangu. Mimi na wewe familia. Nimepita kote huko. Nimesearch kote. Mpaka nimefika hapa. Location haijasoma. Mimi nipata mambo yangu.
Taratibu wewe, mambo gani sasa mkuja kufuata kwangu mimi?
Mimi lazima nipate mambo yetu yale. Namna gani?
Yaani wewe unatumia mambo yetu wewe.
Alosto hakika.
Sio umeniletea kasheshe hapa.
Familia, mimi hapa sina GPS, sina chochote. Nipo full package. Mimi kama mimi hapa. Sawa? Sijajambia maji na mafuta hajaelea. Nipo full package.
Unasema afande nani vile?
Mimi naitwa Afande Saluti. Mimi yale ndo mambo yangu. Kote kwa wamezingua watoto wadogo, hawana wote. Wale nimekuja kwako. Najua wewe hakika.
Twende.
Ah, mimi nakukubali mwanangu. Unafanya mazoezi.
Wewe nini afande Saluti, usiniletee mdebwedo, twende basi huko.
Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we.
Itabidi unisubiri hapa. Mimi naingia ndani. Kuna vitu vyangu naenda kuweka vizuri. Nikimaliza nitakuruhusu uingie ndani.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Batuli usilie, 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 ayote mwanadamu anapitia.